Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika wa play-off ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumatano majira ya saa 10 jioni katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Club Africain kutokea katika nchi ya Tunisia. Kwa mara nyingine tena Yanga Sports Club wanakwenda kujaribu nafasi yao ya kwenda kushiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho kama watafanikiwa kuibuka na ushindi katika michezo hii miwili dhidi ya Club Africain. Kumbukwe Yanga Sports Club walitolewa na klabu ya soka ya Al Hilal ya nchini Sudani, na mara baada ya kutolewa katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika wakaweza kutupwa kwenda kucheza playoff na Club Africain katika mchezo wa kombe la shirikisho, na kama Yanga wakifanikiwa kuibuka na ushindi katika michezo miwili, kwa sababu mchezo wa marejeano utachezwa nchini Tunisia siku ya Jumatano ya tarehe 9 ya mwezi wa 11. Sasa kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu kupitia Club Africain, wao pia wana uzoefu na mechi za Kitanzania kwa sababu wao waliweza kufuzu hatua hii ya playoff mara baada ya kuwatoa Kipanga Football Club ya nchi ya visiwani kule Zanzibar kwa kuwafunga mabao 7-0. Mchezo wa kwanza walicheza katika uwanja wa Amani uliopo visiwani Zanzibar na waliweza kutoa sare ya 0-0, lakini Kipanga walivyoenda nchini Tunisia waliweza kuburuzwa mabao 7-0 na Club Africain ya nchini Tunisia. Ni klabu Kongo kweli kweli na inafanya vizuri katika mashindano makubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kutoboa ama kupata matokeo mazuri katika mchezo huu, hebu gonga like video hii na uende eneo la comment kwa upande wako unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi kuelekea katika mchezo huu mkubwa wa kombe la shirikisho, kwa sababu kufanya vizuri kwa Yanga ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania, kwa sababu haya ni mashindano ya kimataifa. Wewe kama ni mwanamsimbazi unao nafasi ya kwenda eneo la comment hapo na kuwaombea heri watani katika mchezo huu mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kukitangaza kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Yanga ambacho kitakwenda kumenyana na Club Africain ukiwa ni mchezo wa kutafuta nafasi ya kushiriki makundi ya kombe la shirikisho. Kama kawaida, Nabi anakuja na mfumo wake wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza Djigui Diarra, the screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri katika bara hili la Afrika. Kwa Diarra atakwenda kuanza langoni, na mabeki wanne wa klabu ya soka ya Yanga ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Jumaa Shabani Soda ya Bemba, huku fullback namba 3 atakwenda kuanza Kibwana Shomari, miongoni mwa fullback ambao wanafanya poa sana ni Kibwana Shomari, atakwenda kuanza namba 3. Namba 4 wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club atakwenda kuanza Bakari Nondo Mwamnyeto, huku namba 5 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Job. Huo ndio ukuta ambao utakuwa na kazi kubwa ya kumlinda golikipa Djigui Diarra, the screen protector. Lakini kwa upande wa viungo wa juu wawili, yani double pivot wale, namba 6 atakwenda kuanza mchezaji Yannick Bangala Litombo, huku namba 8 wake atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Na viungo watatu wa juu washambuliaji na kiungo mchezeshaji, basi kwa upande wa nambari 10 atakwenda kusimama Stephane Aziz Ki, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana katika kikosi cha Yanga, huku namba 7 atakwenda kuanza mtukutu Bernard Morrison, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana, na nambari 11 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Tuisila Kisinda, au ndio viungo washambuliaji wa juu wa Yanga Sports Club. Bila kumsahau striker namba 9 atakwenda kuanza Fiston Kalala Mayele. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga mbele ya Club Africain kutokea nchini Tunisia. E bwana, kama unaamini Mayele atatetema katika mchezo huu, nenda eneo la comment ka comment Mayele atatetema. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.